Engineer si angeweza kuamua tu sasa kesho kila mtu na tofali lake najenga mwenyewe uwanja. Huu ni mchakato sahihi? Akasema hapana, huu ni mchakato mkubwa ambao unahitaji investment kubwa ndani yake, na hii ni klabu ya mpira wa miguu, ndani yake na vipaumbele vingi vya kufanya. Tafute mtu wa kushirikiana naye kwenye huu mradi, na normally klabu nyingi zinafanya hivyo duniani. Wewe wakati uko mdogo ulikuwa unaujua uwanja wa Highbury, ulikuwa mtoto sana. Sasa hivi Arsenal wanatumia uwanja unaitwa Emirates, ndio? Kila zamani ulikuwa na uwanja unaitwa Highbury. Reason kwa nini umekwenda kwa Emirates, tunakwambia tulikuwa tunautanua, tunafanya fanyaje, tunafanya fanyaje. Kwani hamna mafundi pale Arsenal wangetanua uwanja wao? Si wapo. Lakini waliwa engage Emirates kwa sababu ya fund, investment, ni mradi mkubwa. Si ndio bwana? Sasa hivi kuna discussion kubwa inaendelea Real Madrid. Santiago Bernabeu wanataka kubadilishwe jina. Mtu anakuja anataka ku expand uwanja, one of the terms mimi nipewe naming ya uwanja, si ndio? Ni discussions za kawaida kwenye football. Kwa sisi kama tendaji baada ya kukutana ikasema hapana, hatuwezi kufanya wenyewe, tutafute mdau wa kushirikiana naye. Na ndio ikatupelekea kutangaza sasa mchakato wa watu kuomba. Jamani, sisi tunataka kujenga uwanja, ambaye yuko tayari kushirikiana na sisi anakaribishwa. Mchakato huo ukafuatia, si ndio? Mchakato huo ulikuwa ni mchakato wa wazi wa kila ambaye ana dhamira hiyo aombe, lakini hatukutangaza tu kwa maana ya kila mtu sasa kuomba. Tungekuwa na maombi zaidi ya 3,000 hapa. Hata wewe Nasibu pengine ungeomba kwa sababu si hujui vigezo, lakini tuliweka vigezo. Bwana, vigezo vyetu ni hivi. Mdau tunayemtafuta huyu partner tunayemtafuta hapa anatakiwa na vigezo hivi, tukaviweka public. Watu wakaomba, kamati tendaji ikakutana, GSM akashinda. Baada ya kushinda GSM Tanzania Limited ni rais wa club, yani imeundwa kamati ambayo mwenyekiti ni rais wa club. Kwa hiyo wakitoka hawa madarakani, ikitokea wakatoka madarakani, aidha kwa wao kutokugombea tena au kwa wanachama kuchagua kiongozi mwingine tena. Inaweza kutokea wanachama wakaja mwezi wa sita wakachagua viongozi wengine, lakini haimaanishi viongozi wao wakiondoka wanaondoka na mradi, mradi unabakia. Kama ambavyo injinia aliikuta Yanga, si alikuta Yanga ina jengo hili, sikaliboresha, sasa hivi jengo limekuwa zuri. Kwa hiyo akiondoka aondoke na mataa yake? Hapana, yeye alikuta balbu, katuwekea vitu vya kisasa, akiondoka atakuja mtu mwingine atuwekea vitu vingine zaidi. Sasa interest ni club, Yanga inatakiwa ipate, sio mtu. Kwa hiyo mchakato hatua kwa hatua tutakuwa tunawajuza, lakini dhamira ya viongozi ni mchakato huu ukamilike haraka iwezekanavyo. Kwa mfano, nigusa jambo zuri Nasibu. Nimesema kuna vitu vingi ambavyo nimepata nondo nyingi. Kwa mfano, tukishakubaliana hii negotiation team ya klabu ya Yanga yakubaliana na GSM Tanzania Limited, tukakubaliana vitu vyote kisheria na kibiashara, tukasaini huo mkataba, tukasaini. Africans imeweka katiba yake na mambo ya uchaguzi yako pale. Atakayegombea tena mimi simjui, kwa sababu ni haki ya kila mwanachama kugombea, ambaye yuko kwenye madaraka sasa hivi na ambaye yuko nje ya uongozi ana haki ya kugombea as long as wewe ni mwanachama na umekidhi kama ambavyo katiba inatueleza. Lakini mradi huu sio mradi kwa ajili ya sifa, ni mradi kwa ajili ya klabu ya Yanga, sio mradi kwa sababu tu siku moja Alex Ngai aseme nilijenga ule, siku moja engineer aseme nilijenga ule. Ni mradi kwa ajili ya interest ya klabu yetu. Viongozi hawa walikuwa na dhamira ya moja ya tukio la kishamba zaidi kufanyika kwenye mchezo wa mpira wa miguu hapa kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Tukio hili limehusisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club ambaye baada ya mchezo wao ilionekana video mbalimbali akishambuliwa na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo. Sisi kama Young Africans Sports Club kwanza tunalaani vikali vitendo hivyo. Ni vitendo vya kihuni ambavyo havina nafasi yoyote kwenye mchezo huu pendwa wa mpira wa miguu. Lakini la pili, kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Young Africans tunapenda kumpa pole mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Murtaza Mangungu na viongozi wote ambao walikumbana na kadhia hiyo siku ya jana. Ziko nyakati tunaweza kupishana kwenye itikadi zetu za kimpira, Lakini inapokuja swala la football kuwa fair play, kama vilabu ni lazima tutoe matamko haya kukemea na kupinga vikali vitendo vya kihuni ambavyo vimefanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo wametoa wito watu wengine, na sisi klabu ya Yanga tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua stahiki kwa yoyote ambaye atabainika amehusika na vitendo vile vya kishamba vya kumshambulia mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa siku ya jana. Maswali yenu kwa nini tumetoa pole, tutaulizana baadaye, lakini kwa sasa tuingie kwenye ajenda ya msingi ambayo